Nia moja, taifa moja.
Tu kwamba operation hii inafanyika katika barabara zote katika mkoa wetu. Operation hii inalenga zaidi makosa yanayofanywa na madereva barabarani au yanayotokana na magari ambayo yamekuwa ni chanzo kikubwa cha ajali zinazotokea barabarani. Makosa hayo ni kama mwendo kasi, madereva wanakimbia kwa mwendo kasi zaidi ya ule unaokubalika kwa mujibu wa sheria, lakini vile vile madereva wanayapita magari mengine katika maeneo yaliyozuiwa kwa maana ya kuovertake, lakini vile vile madereva hawazingatii alama na michoro ya barabarani na hivyo kusababisha ajali. Kuna swala pia la ubovu wa magari ambalo nalo linachangia kutokea kwa ajali. Magari yanaferi breki yanasababisha ajali, lakini vile vile kuna swala la ulevi, madereva wanaendesha magari wakiwa wamelewa. Kwa hiyo haya ni baadhi tu ya makosa, lakini vile vile kuna makosa mengine mengi ambayo yanafanywa na madereva. Na niseme tu kwamba operesheni yetu hii imeonyesha mafanikio makubwa sana. Kwa mfano kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 5 katika operesheni yetu tumeweza kukamata jumla ya magari 821, na kutokana na haya magari 821 tuliyoyakamata yamesababisha makosa 943 katika mchanganuo ufuatao: mwendo kasi makosa 130, ubovu wa magari makosa 110, kutozingatia ratiba, kwa maana magari yanapaswa kuzingatia ratiba yanapotembea barabarani, hasa magari ya abiria makosa 70, kuzidisha abiria makosa 58, kutokuwa na LATRA. Hii LATRA ni mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini, kwamba mabasi yanayotembea yanapaswa kuwa na LATRA. Haya ni makosa 35, lakini kutokuwa na bima makosa 42, kutofunga mikanda, kwamba abiria wanapaswa kufunga mikanda makosa 38, na kuendesha kwa njia hatari kwa maana overtake au kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari au katika maeneo yaliyokatazwa makosa 47, kutokuwa na leseni za udereva makosa 17, na makosa mengine kwa ujumla makosa 273. Kwa upande wa makosa ya pikipiki na bajaji tumekamata makosa 124 kwa maana ya kutovaa kofia ngumu makosa 100, kutokuwa na bima makosa 11, kutokuwa na leseni makosa 6, na kubeba abiria zaidi ya moja kwa maana ya mishkaki makosa 5. Na niseme tu kwamba kutokana na operation hii jumla ya madereva 22 tumewafikisha mahakamani na madereva wengine waliofanya makosa tumewaandikia faini. Lakini vile vile katika operation hii tumeweza kukamata jumla ya magari 13. Haya ni magari aina ya Toyota Coaster na Mitsubishi Fuso Rosa na aina mbalimbali ya magari ambayo yanatumika kubeba abiria. Lakini haya magari yanabeba abiria nyakati za usiku. Yanasafiri usiku, mengine kuanzia saa 7 usiku ndio yanaanza safari, na katika kufanya hizo safari magari haya yamekuwa hayana vibali. Hayana vibali, yanapaswa kuwa na vibali kutoka mamlaka ya usimamizi wa usafiri ardhini kutoka LATRA, lakini hawaendi kupata hivi vibali. Na zaidi ya kuwa na hivyo vibali, inabidi madereva wa haya magari leseni zao zihakikiwe kuona kama yanaendeshwa na madereva wenye leseni stahiki. Lakini vile vile magari haya yanapaswa kukaguliwa na wakaguzi wa jeshi la polisi ili kuhakikisha kwamba yako salama. Lakini magari haya yamekuwa hayakamilishi hizi taratibu. Wanabeba watu, wanakwenda mwendo kasi usiku, wana overtake ovyo bila kuchukua tahadhari.
Hawazingatii alama na michoro na hivyo kuwa chanzo kikubwa cha ajali zinazotokea barabarani. Mfano ni ajali iliyotokea tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2022 eneo la Oilcom hapa Nane Nane katika manispaa yetu ya Morogoro, ambapo gari aina ya Toyota Coaster ambalo nalo lilikuwa limeondoka Dar es Salaam saa 7 usiku. Dereva akawa anaendesha kwa mwendo kasi, lakini vile vile dereva huyu kutokana na uchovu alichoka na kulala usingizi na kuligonga kwa nyuma gari aina ya Fuso na kusababisha vifo vya watu wawili. Kwa hiyo tukabaini kwamba magari ya aina hii ni hatari, kwa hiyo tukaweka kizuizi katika eneo la Mikese. Kwa hiyo usiku wa jana kuamkia leo tumekamata haya magari 13 na magari haya yalikuwa yamebeba abiria 30. Gari moja ilikuwa na abiria 26. Kwa hiyo tukayazuia mpaka asubuhi kuhakikisha kabisa kwamba yanakaguliwa na yanapata vibali vya kuendelea na safari. Baada ya kukamilisha taratibu hizo ndio tuyaruhusu yakaendelea na safari. Lakini magari haya yanasafiri kwenda maeneo mbalimbali kutoka Dar es Salaam yanakwenda mikoa ya Mbeya, wanakwenda Tunduma, wanakwenda Bukoba, Kahama na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba au nitoe wito kwa wananchi waache kusafiri kwa kutumia magari haya. Ni hatari, hasa kipindi cha usiku wanapanda magari haya ambayo hayajakaguliwa, kwa hiyo bila kujua ubora wake, na yanaweza kuwa ni chanzo cha ajali.